Tu kitu kinalipuka. Soft pin kitu kinalipuka. Soft pin, yani ni kuchomoka pini tu narusha tu kombora. Yani tutawanyosheni kwa mamamake. Nyinyi mtasubiria tuje na mapanga, tunakuja kiteknolojia. Mnasubiri mapanga, mnakutana na ambush. Mnasubiri tutaingia ndani kwenu, hamtuoni na mnalipuka. Yani this time hatucheki na kima, tutawakanyagieni mashingo chini, ni visu vinapita kwenye makoromeo. Hamwezi kutuulia ndugu zetu vile mnatamba nchi nzima, mnatamba nyinyi, mnatembea mengine, mnatembea vifua viko juu juu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, leo tuna video yetu ya leo. Vijana wa TikTok kwanza wamewasha moto, wale kule wa Gen Z ambao wako TikTok wamewasha moto kweli kweli. Wanadai kwamba wako tayari kuanzia sasa hivi waanze kukabiliana na polisi kwa njia zote, na ukisikiza habari zao, yani unaona kweli ni watoto ambao wanajipanga kweli, kihali sio nzuri. Wanadai kwamba polisi kama nyinyi mlifanya tarehe 29 mmetufanyia unyama ule wa kutuua, kututeka, kutufanya kila kitu, lakini time hii si tunakuja kivingine na tuko tayari kupambana na nyinyi kwa njia zote, na we have to make sure kila polisi ambaye tutakayekutana naye na yeye atakula ya kichwa, kama vile wao wametupiga zetu za kichwa, na time hii wao wataanza kula za kichwa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza maswali mengi sana kwa mimi binafsi, kama wao wanapanga, wanasema wanataka wakabiliane na polisi, wana nguvu gani leo wako nazo na wanategemea sehemu gani ambazo wanaweza akaenda kupata hizo silaha wanazopigia mahesabu kwa wanakuja kukabiliana na polisi,
Soft pin tu kitu kinalipuka. Soft pin kitu kinalipuka. Soft pin, yani ni kuchomoka pini tu narusha tu kombora. Yani tutawanyosheni kwa mamamake. Nyinyi mtasubiria tuje na mapanga, tunakuja kiteknolojia. Mnasubiri mapanga, mnakutana na ambush. Mnasubiri tutaingia ndani kwenu, hamtuoni na mnalipuka. Yani this time hatucheki na kima, tutawakanyagieni mashingo chini, ni visu vinapita kwenye makoromeo. Hamwezi kutuulia ndugu zetu vile mnatamba nchi nzima, mnatamba nyinyi, mnatembea mengine, mnatembea vifua viko juu juu, mnajiona nyinyi ndo wenye dunia, hamtakufa. Mnajiona nyinyi ni milima, mtaishi milele na milele. Kuma mae zenu tunakuja, tunarudi, tunakuja kama maninja yaliyokula bangi, tunakuja kama mapepo yaliyochanganyikiwa, tunakuja kama mashetani yaliyokosea mji. Mtatuelewa. Tulipofikia kwa sasa, nchi yetu Tanganyika haitakombolewa kwa njia ya amani wala njia ya utume wala njia ya Yesu Kristo. Tulipofikia sasa, Tanganyika inahitaji majasiri, Tanganyika inahitaji kiburi, Tanganyika inahitaji ubaguzi, Tanganyika inahitaji jeuri, ndio tuikomboe. Mtanielewa ninachomaanisha. Mtanielewa ninachomaanisha mpaka sasa. Tanganyika inahitaji ubaguzi. Tunahitaji kubagua hawa mapolisi wa CCM. Tunahitaji kuwabagua hawa wajumbe wa nyumba kumi. Tunahitaji kuwabagua hawa wanajeshi. Tunahitaji kuwabagua mtu yeyote anayejihusisha na mambo ya usalama au mambo ya
wanazipata wapi? Au ndio maneno mimi mwenyewe nabaki najiuliza na sipati jibu. Lakini tuseme ukweli, kwa sasa hivi vijana wanajipanga kwelikweli na wanadai kwamba lazima polisi walitutufanyia na sisi lazima tukirejeshe kwao. Hatuwezi kuwanyamazia wao watufanyie wanavyotaka, afu sisi tumefunga midomo tunawasikilizia. This is not gonna work. Kwa sasa hivi lazima na sisi tuonyeshe kwamba tunaweza. Sasa katika huo tunaweza, wanaodai kwamba kwanza kuna maneno yameshakuwa vuta ni kuvute. Mnakumbuka kuna yule kijana mwingine wa TFF alikuwa amejitokeza Trump, naye anadai kwamba ana kundi lake alolitengeneza linaitwa TFF, ni Tanganyika Freedom Fighters. Sasa hiyo Tanganyika Freedom Fighters wanadai kwamba sisi tunakuja hapa kuwatetea Wanatanganyika, kuwapa uhuru katika serikali batili. Hii serikali sio serikali halali iliyokuwepo pale, imekaa kwenye madaraka kwa nguvu, kwa kumwaga damu, kwa mambo mengi sana. Kwa kweli ni maneno ambayo ukiyasikiliza wanavyoongea Unaweza ukaona kama kweli vijana wapo kwenye pointi, lakini ukiangalia upande wa pili unaona kama vijana wanaongea maneno ambayo sio mazuri kwenye nchi. Leo kama Wanatanganyika tukipatwa na vita yoyote alafu tukatawanyika, baada ya kutawanyika unafikiri kutatokea kitu gani? Kutakuwa na watu watamwagika ndani ya nchi nyingine, tutabakia ukimbizi. Umeona nchi za majirani yetu zote sasa hivi watu wao ni wakimbizi, hawana maisha mazuri, wanazidi kupata shida raia wao. Sasa sisi ambao tuko huku tunasema kwamba tunaishi maisha mazuri, na tukianza kuwekewa hali kama hiyo, kaa ukijua kwamba na sisi tutakuwa miongoni mwa hao watu wanaoishi maisha ya ukimbizi. Sasa mimi ningependa kusema tu kwa vijana wenzangu, kwa wa Gen Z, kuwa haya maneno mnavyoyafikiria sio hivyo. Leo kukianza vurugu, kukianza vita, watu wakitawanyika, wakimwagika kwenye dunia, mjue watu watakaopata shida ni mimi na wewe, ambao sisi ni Watanganyika, tunaishi ndani ya Tanganyika, tunategemea maisha yetu ya duni kabisa. So usije ukategemea yule bilionea leo kukianza vita ataishi maisha kama haya. Hapana. Yule bilionea akishaanza kuona kumeshatokea vita, yeye anapanda ndege na familia yake, anaenda kujificha huko alikopeleka hela zake, aliponunua majumba, alofanya nini. Sasa mimi na wewe ambao watu wa kutembea na mabodaboda, sijui watu wa kusukuma mikokoteni, unafikiri maisha yetu yatabakia wapi? Yatabakia pale pale ndani ya Tanganyika na umaskini wetu na kulia, tukiwa tunaomba, tutabakia tu kulia lia na kuombaomba Mungu, Mungu tusaidie. Lakini tukiongea maneno mazuri sasa hivi kama vijana, tukiambiana bana, kitu fulani sio kizuri, tusifanye hivi, tuangalie wapi tutapata faida, ni wapi tutaendelea kujiendeleza. Naamini kwa kweli guys, maisha yetu yatabadilika. Lakini kama hatujafanya hivyo, kaeni mkijua guys, tutaenda kwenye kipindi kigumu sana na itakuwa tutakosa nguvu zote za kuokoana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo mimi nikisema kwanza, ewe guys, mnavyosema ni sahihi, endeleeni kufanya mnavyofanya, sio kweli, sio kweli. Kwa sababu gani? Nikisema fanyeni mnavyofanya ni sahihi, kesho ili likija kutokea litawarudia sisi. Sisi wa maskini ndio tunapata shida miaka nenda miaka rudi. Wenzetu washatayarisha sehemu za kwenda kujihifadhi, mimi na wewe ndo hatuna sehemu za kwenda kujihifadhi. Sasa itakuwa ni nzuri kama sisi, mimi na wewe, tukikaa na tukiongea, bwana, tujenge nchi yetu kweli, hao watu tuwatoe, lakini tuwatoe na tubakishe amani. So tuwatoe hao watu alafu tunabakia kwenye vita, itakuwa hakuna faida. Na wao katika malengo yao na wanavyotaka, wanataka hivyo, wanataka kuanze vurugu, watu watawanyike, yani nchi iteketee. Wakiwa wanaachia madaraka, wanajua hawajaacha kitu huku nyuma. Sasa isifike kipindi cha kusema maana hatujaacha kitu nyuma. Hapana, sisi bado tunataka, hata kama tunatoka kwenye nchi au tunawachukulia nchi au tunafanya vurugu yoyote, lakini tunabakisha bado nchi yetu inabaki salama na tunaishi maisha kama kawaida, tunajiendeleza. Lakini tukienda tu kwenye vita, ujue tutapoteza kila kitu na hatutakuwa na amani. Ndipo hapo sasa tutabakia kwenye umaskini mkubwa sana, na hapo ndipo tutazidi kuteseka. Na umaskini, always umaskini una wale watu wa chini. Umaskini sio wa kila mtu, hapana. Kuna watu baadhi tu wana umaskini. Kuna watu wengine tayari washajitayarisha sehemu za kwenda kujificha. Kuna watu tayari washajitayarisha sehemu za kwenda kukimbilia. Sasa sisi wa maskini ndo tutabakia pale. So itifikie hapo guys, sasa hivi ni muda tunatakiwa tujikute, tuangalie ni wapi tutachomoka na hapo, ni wapi tutaenda. So kaeni makini saa zote. Mi bwana nasema tu neno moja, nawashukuru sana guys. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni bora kuliko chochote. Tulinde amani ya nchi yetu, tujilinde na sisi. Bwana, nashukuru sana. Ile akaunti kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account. So please and please, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys.